Kipi ni marufuku kwa wanawake na wanaume katika sheria mpya kali za Kitaliban? Karibu katika chaneli yetu ya AKY Media ili uweze kupata mambo mengi sana, habari na matukio kila kona ya dunia. Majina yangu naitwa Ananias Kalula. Karibu. Serikali ya Taliban imeweka sheria mpya iliyopitishwa wiki iliyopita nchini Afghanistan na wanadai inalenga kukuza wema na kuondoa uovu. Lakini Umoja wa Mataifa unasema sheria hiyo inatisha. Vipengele katika sheria hiyo ni pamoja na kupiga marufuku wanawake kuzungumza kwa sauti kubwa hadharani na kuonyesha nyuso zao nje ya nyumba. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya siku ya Jumapili kwamba sheria hizi zinatoa taswira yenye kutisha ya siku zijazo kwa Afghanistan. Sheria hizo mpya tayari zimeidhinishwa na kiongozi mkuu wa nchi hiyo Hibatullah Akhundzada. Wizara ya Maadili iliyokuwa ikijulikana rasmi kwa jina la Wizara ya Kueneza Wema na Kuzuia Uovu ilisisitiza kuwa hakuna mtu yeyote ambaye anasameheka. Sheria mpya zinaruhusu polisi wa maadili kuingilia maisha ya umma ya Afghanistan, kusimamia jinsi wanavyovaa hadi kile wanachokula na kunywa. Chini ya sheria mpya, sauti za wanawake pia zinachukuliwa kuwa ni uovu zinaposikika hadharani. Sheria inasema wakati wowote mwanamke mtu mzima anapoondoka nyumbani kwake kwa jambo, lazima alazimike kuficha sauti, uso na mwili wake. Wizara hiyo tayari ilikuwa inatekeleza sheria ya kimaadili kwa kuzingatia sheria au sheria ya dini ya Kiislamu na iliripoti kwamba imewaweka kizuizini maelfu ya watu kwa kushindwa kuzifuata. Sheria hizi kwa mujibu wa Taliban zinaendana na tafsiri ya sheria ya Wizara ya Maadili ndiyo yenye jukumu la kuzitekeleza. Sheria hizo zinatokana na agizo la mwaka 2022 la kiongozi mkuu wa Taliban ambalo sasa limechapisha rasmi kama sheria. Sheria inaeleza jinsi wanawake wanavyopaswa kufunika kabisa miili yao, ikiwemo kuficha nyuso ili kuepuka kuwaingiza wanaume katika majaribu ya uovu. Sauti ya mwanamke inachukuliwa kuwa ni aluhai na haifai kusikika hadharani. Neno la Kiarabu aluhai linamaanisha viungo vya mwanaume na mwanamke ambavyo lazima vifunikwe na haipaswi kuonekana hadharani. Wanawake wasisikike wakiimba au kusoma kwa sauti hata kutoka ndani ya nyumba zao. Mavazi ya wanawake hayapaswi kuwa membamba, mafupi au ya kubana. Wanawake lazima wafiche miili na nyuso zao kutoka kwa wanaume ambao hawajaoa au kuhusiana nao kwa damu. Sheria hiyo inaeleza pia wanaume pia wanakatazwa kutazama miili na nyuso za wanawake, na hilo pia linawahusu wanawake watu wazima kuangalia miili ya wanaume. Katika kanuni mpya kwa wanaume, sheria mpya za maadili pia zinaweka kanuni fulani kwa wanaume. Sasa wanatakiwa kufunika miili yao kuanzia kwenye kitovu hadi magotini wakiwa nje ya nyumba zao, kwani sehemu hizi za mwili kuchukuliwa kuwa ni alwahe. Wanaume hawaruhusiwi kutengeneza nywele zao kwa njia ambayo ni kinyume na sheria. Taliban imepiga marufuku vinyozi katika majimbo kadhaa kunyoa au kupunguza ndevu kwa madai kwamba amri hii inaambatana na sheria. Kwa mujibu wa kanuni mpya, ndevu lazima ziwe na urefu wa ngumi. Sheria ya maadili pia inakataza wanaume kuvaa tai. Hizo ni sheria na kanuni mbalimbali ambazo zimewekwa kule Taliban ambazo zinawahusisha wakina mama na wakina baba, hasa hasa katika maadili na kujikinga na maovu yote ambayo yanaweza yakatokea katika nchi hiyo ya Taliban na Afghanistan. Mimi ni Ananias Kalula, endelea kutufuatilia AKY Media ili uweze kupata taarifa mbalimbali.